Taasisi ya Bilal Muslim iliyopo mkoani Tanga imeendesha zoezi la uchangiaji damu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga Bombo ili kuweza kusaidia watu wenye uhitaji. Akizungumza naibu mudil kutoka taasisi hiyo Sheikh Abdulrazak Bilal amesema kuwa wameamua kufanya tukio hilo kwa kumbukumbu ya kumwenzi na kuadhimisha kifo cha Imamu Hussein ambapo huadhimishwa kila mwaka ifikapo mwezi huu.
Leo hii tupo katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga, yani Bombo, kwa ajili ya kuchangia damu kwa wale ambao watakuwa wanahitajia damu hizo. Lakini kwa nini tumeamua kuchangia katika siku hii ya leo ama katika mwezi huu mtukufu? Ndugu zangu, ni kutokana na maadhimisho ambayo huwa tunayafanya kila mwaka katika kuadhimisha kifo cha mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye ni al-Imamu al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Kifupi tunaweza kumzungumzia al-Imamu al-Hussein na kusema ya kwamba hawa tunaowaona wamekuja kuchangia damu zao leo hii ndio wale wanafunzi ambao wamejifundisha katika madrasa ya al-Imamu al-Hussein alayhi salam ya kwamba hakuna kitu chochote ambacho mwanadamu anaweza kujifaharisha nacho zaidi ya kwamba yeye ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu na ni mpenzi wa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa upande wake, walimu kutoka taasisi ya Bilal Muslim wametoa wito kwa jamii kuacha maovu na kumrudia Mwenyezi Mungu kwa kutenda yaliyo mema bila kusahau wenye uhitaji.
Imamu al-Hussein alitoa damu yake kwa ajili ya kutetea haki ya binadamu, na sisi tunasema kwamba damu zetu ili kwa kuenzi lile tukio tuzitoe kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa, tutoe kwa ajili ya kusaidia binadamu wenzetu. Wito wangu mimi kwa nafsi yangu na kwa wenzangu binadamu wenzangu ni kwamba maasi yamezidi katika ardhi, watu wanadhulumiana, mambo yamekuwa ni mengi, rushwa zimekuwa nyingi, watoto hawasikii, wazee wamekuwa ni matapeli, baadhi ya watu kwa sababu hawana nini? Hawana roho ya kimungu. Turejee kwa Mwenyezi Mungu na tupinge dhulma katika ardhi na tuwe ni waadilifu. Viongozi ambao tumepewa uwezo wa kuongoza na Mwenyezi Mungu, ngazi tulizokuwa nazo zisiwe ni sababu ya kuwanyanyasa na kuwakandamiza waliokuwa chini.
Sisi tumetoa kwa kumwenzi kiongozi wetu, lakini lengo ni kuwasaidia wahitaji wote. Kwa hiyo tunatoa wito kila aliyeguswa na matatizo ya waliokosa damu, kwa sababu tunaambiwa kila siku, yani uhitaji wa damu umekuwa mwingi, yani kila siku watu wanachangia damu, lakini inaonekana haitoshi. Kwa hiyo tunatoa wito kwamba kila mtu aguswe yeye kama yeye, bila kujali dini, kabila, yani aguswe na zoezi la uchangiaji wa damu, kwa sababu hii ni hali ya kibinadamu, na kiongozi wetu pia alipigania nini? Ubinadamu. Na ndio maana sisi tumekuja hospitalini, kwa sababu hospitalini sio kwamba Waislamu tu, wako wasiokuwa Waislamu na wako wasiokuwa na dini. Kwa hiyo tumejitoa kiubinadamu. Kwa hiyo kila mtu aguswe na zoezi hili bila kujali kwamba anayo dini au yupo katika dini gani.
Sisi wanawake na sisi tunamwasilisha Bibi Zainabu alaiha salam katika tukio hili la Karbala, kwa sababu wanawake pia walikuwepo katika tukio hilo. Kwa hiyo na sisi tumekuja leo hii katika hospitali ya Bombo kuja kusaidia damu, kuchangia damu kwa watu ambao wana mahitaji, hususan watoto na wakina mama ambao ni wajawazito. Hawa ndio sana wanakuwa wanahitaji la damu.
Nao baadhi ya wanafunzi waliojitokeza kutoa damu kwa wenye uhitaji wakazungumzia ni kwa namna gani tukio hilo linawakumbusha mazuri yaliyofanywa na kiongozi wao katika kutetea wengine.
Miongoni mwa mafunzo ambayo tunatakiwa kujifunza na tunahimiza jamii iweze kujifunza ni kwamba tuwe ni wateteaji wa haki za binadamu, kwa sababu Hussein alikuwa ni katika haki, lakini walikuwepo watu ambao walikuwa katika batili. Na hili tukio si kwamba tulizingatie Waislamu kama Waislamu wenyewe, hapana. Katika utetezi wa haki za binadamu si kwamba Waislamu peke yao ndio tunataka haki za binadamu, isipokuwa hata watu ambao Ambao si Waislamu wajifunze katika kutetea haki za binadamu. Ni mambo mengi sana yanazungumzwa na mambo mengi sana ambayo yanaendelea kufanyika katika ulimwengu ambao tupo nao leo hii. Sasa kikubwa zaidi ni kwamba wanadamu, yale mambo ambayo yanakuwa hayafai tuweze kuachana nayo, na yale ambayo yanafaa tuweze kushikamana nayo.
Tukio hili linatufundisha kwamba sisi tujitolee kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya Mtume na maasumina wake, kama alivyojitolea Imamu Hussein alayhi salam katika tukio la Karbala. Alijitoa ili akaenda kupambana kwa upanga na akakubali kuuliwa, damu yake ikamwagika kwa ajili ya kunini? Kusimamisha Uislamu. Na sisi sasa tunapata mafunzo kupitia yeye, tunaamua na sisi tuje tutoe damu kwa nini? Kwa kumfata yeye kama kiongozi wetu wa Waislamu aliyefanya mpaka leo hii dini kusimama katika umma huu.
Napenda kuchukua shukrani zangu sana kwa shukuru Bilal Muslim kwa kitu ambacho ametufanya leo kujitokeza kwa ajili ya kuchangia damu. Damu ni muhimu sana tunapopata makundi kama wao Bilal Muslim wanapokuja kuchangia damu kwa ajili ya wahitaji, kwetu sisi ni jambo la faraja sana na tunafarijika sana. Kwa ningependa tu kuchukua nafasi hii kualika na wengine wengi, jamii nzima kwa ujumla, watu wa Tanga, lakini hata jamii yoyote ya Tanzania popote walipo, waweze kuwa na tabia ya kwenda kuchangia damu kwa hiari, kwa sababu ni kitendo la kiungwana, kitendo la kishujaa, ni tendo la kuokoa maisha ya wahitaji wa damu, kwa sababu damu haina mbadala. Hatuna sehemu yoyote ambayo tunaweza tukaenda tukanunua damu, hakuna kiwanda. Damu salama kutoka kwa mwanadamu kwenda kwa mwanadamu mwenye uhitaji.
Jumla ya wanawake 30 na wanaume 51 wameweza kuchangia damu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga Bombo, huku zoezi hilo likifanyika pia katika wilaya ya Pangani ambapo zaidi ya watu 50 wameweza kuchangia damu.